Nukta, ndugu zangu, ni swala la chanjo COVID. Kama mnavyofahamu, mwaka jana ndio swala la COVID-19 lilipoanza. Mwaka juzi ilikuwa ni Disemba, lakini matokeo yake ya kuumwa na nini yakaanza kwenye mwanzoni mwa mwezi wa nani, mwaka wa nani wa 2000 kwenye Januari Februari mwaka jana. Ni jambo ambalo kwa kweli serikali ya awamu ya tano ililishughulikia kwa dua. Tukafanya dua wote kama waumini, kila mtu kwa imani yake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia ile spidi ikarudi chini. Lakini kila zama na kitabu chake, si ndio ndugu zangu? Hali sasa hivi katika mwaka huu tulionao wa 2021, hali ni tete duniani. Baada ya wanasayansi kujitahidi huku na huku kutafuta nini kifanyike katika gonjwa hilo, wanasayansi wamethibitisha kwamba jamani, hili sio swala la kuondoka leo au kesho. Kwa hiyo awamu ya sita ikabadilisha gia na kuona kwamba kuna umuhimu sasa hivi wa kuhakikisha kwamba hili jambo tunaungana na wenzetu duniani kuhakikisha kwamba jambo hili linashughulikiwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba hija ya mwaka huu waliohiji ni 60,000, tena Wasuudia peke yao. Hija ambayo huwa inachukua mamilioni ya watu, waliohiji ni 60,000. Maana yake ni kwamba hata nguzo yetu sasa hivi imekuwa shekti. Nguzo ya tano ya Uislamu ni kuhiji. Ina maana hii nguzo sasa inafanya nini? Inafutika. Kwa hiyo serikali chini ya Mama Samia ikaamua kuungana na dunia na wanasayansi wa dunia na makampuni ya dunia kuona kwamba Watanzania wasaidiwe vipi. Lilipofika hapa hilo swala, Watanzania wakahiarishwa kwamba yule anayeona kwamba kuna mantiki ya kuchanja kutokana na sababu anazozitoa wanasayansi achanjwe. Ama yule ambaye ataona kwamba mimi bado nina mashaka, na yeye kahiarishwa asichanje. Si ndivyo ndugu zangu? Sasa kinachotushangaza sisi umma wa Kiislamu ni matamshi ya baadhi ya watu wanaojiita viongozi wa dini upande wa pili, tena wengine ni wabunge, wakaungana na wenzao ambao bado wako gizani, lakini habari zote zinaonekana kwamba ni kundi lipo la kuanza kupinga chanjo. Tena sio kupinga tu peke yake, kwa sababu kitu kama ni hiari, kwa nini waseme wenzio kwamba msichanje? Utakuwa umekwenda kinyume. Lakini kinyume hicho ni afadhali, lakini amekwenda mbali zaidi mmoja katika wao, tena sitaki kupindisha maneno, Gwajima katamka dhahir shahir kwamba hii chanjo ambayo haikuruhusiwa awamu ya tano ni chanjo ambayo inaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kahongwa. Moja kwa moja ameyasema yeye. Na hakuhongwa yeye tu, bali waziri mwenye dhamana, waziri wa afya, naye kahongwa. Kuhonga ni kosa la jinai. Kuhongwa ni kosa la jinai. Unapata wapi guard ya kuzungumza jambo kubwa kama hili la uchochezi, la kumtukana? Huna ushahidi wa kisayansi, huna evidence ya aina yoyote, unamtukana mchana na jua lawaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kahongwa, halafu naachwa hivi hivi. Sisi Waislamu jambo hili tunalishangaa. Tunalishangaa kwa sababu swala kama hilo, tena sio kubwa kama hilo, lilishatokea kwa viongozi wa Kiislamu na mimi nikiwemo, kwamba unazungumza kitu ambacho kina evidence moja kwa moja, lakini utakamatwa hata usiku na utawekwa ndani hata nje ya sheria, kwamba polisi unatakiwa uwepo si zaidi ya masaa 48, lakini unaweza kubadilishwa vituo vyote mpaka ukavimaliza Dar es Salaam. Sasa huyu ambaye ni mbunge katika bunge la Jamhuri ya Jamhuri ya Tanzania, Anamtukana rais na waziri wake, lakini anasimama waziri kutoa amri, waziri mwenye mamlaka, waziri wa afya, kutokana na hicho alichokisema huyu Gwajima kwamba anatakiwa apelekwe, akamatwe na vyombo vinavyohusika, ahojiwe, atoe ushahidi wa kisayansi wa kuhongwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waziri. Kabla haujapita muda wa kutosha, tunategemea kwamba angekamatwa na akahojiwa kama tunavyokuwa tunakamatwa sisi. Sijui mnanielewa? Anasimama IGP, Inspector General of Police. Tulitegemea siku anasimama angesema kwamba tumemkamata, tumemhoji na tunaona kweli kuna evidence, lazima achukuliwe hatua au asichukuliwe hatua. Lakini anasimama kusema kwamba hatuwezi kumkamata kwa sababu hatuna uthibitisho. Sasa uthibitisho gani unaoutaka wakati maneno yametoka mdomoni mwake? Amesema moja kwa moja kwamba wamehongwa, hakusema labda wamehongwa, amesema wamehongwa, maneno yake. Lakini anasema hatuwezi kumkamata mpaka kwanza tupate barua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hiyo ni double standard. Sisi kama wadau wa nchi hii Waislamu tunasema kwamba tunaikumbusha serikali isifumbie macho yeyote yule atakayeonekana kwamba anavunja amani ya nchi hii. Na historia ya Gwajima huko nyuma alishazungumza maneno mengi hasa against Waislamu. Alishasema natamani siku moja Jumapili dini ya Kiislamu iwe imefutika kabisa. Maneno yake ya uchonganishi, wakati tunatakiwa tukae kwa amani na tukae tukiheshimiana. Sasa sisi tunaikumbusha serikali kwamba na sisi tuna uchungu, tunamsapoti rais kwa hili ambalo ni jambo la hiari la kuchanja, kwa sababu ni jambo ambalo na sisi litatusaidia. Yule atakayejiridhisha achanje, na yule atakayeona kwamba jambo hili bwana mimi bado na wasiwasi nalo asubiri. Si ndivyo ndugu zangu? Kwa hiyo hili jambo hatutalifumbia macho na tutaendelea kulitetea, tuhakikishe kwamba huyu anayemdhalilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania labda kwa sababu ni mwanamke au kwa sababu ya Uislamu akome na aache mara moja. Jambo la mwisho ndugu zangu ni jambo linalohusu katiba. Kama tunavyofahamu, huko nyuma pesa nyingi za Watanzania ziliteketea kwa ajili ya mchakato wa katiba. Na baada ya mama kuingia kwenye madaraka, wapinzani au vyama vya upinzani vilikumbushia swala la katiba. Lakini tutumie mantiki ndogo tu, sisi wote tunahitaji katiba kwa ajili, tunahitaji katiba mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mustakabali wa nchi unaendeshwa vizuri. Labda kulikuwa kuna mapungufu nyuma katika katiba ile ya zamani, na tumeona mambo mengi tu yameharibika kutokana na hiyo tume huru na vitu kama hivyo havipo. Lakini almuhimu kinachotakiwa, kwa sababu tumeisha anza kuonja matunda ya serikali ya awamu ya sita, na mambo mengi yanaonekana huku nyuma yalikuwa wala sio kipaumbele, tutoe muda ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi, kwa sababu mambo anayoyafanya kuyarekebisha si madogo, ni mengi, na haya yanahitaji muda. Tunaendelea kumwombea, na mahali tutakapoona kwamba tunahitajika kusema tutasema, lakini almuhimu sisi Waislamu tuwe na mustakbali wa umoja, wa kuwa pamoja, kutetea haki zetu, kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kwa haki na wala sio kwa kupendeleana. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa nguvu na kalma ya kuyazungumza haya. Sheikh, unaona, kwa kuyazungumza haya, lakini vile vile ni lazima kila mtu awe anajua kwamba tulitoka wapi na tunakwenda wapi. Lakini almuhimu kama nilivyosema, namalizia kwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayesema kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwamba tushikamane sote Huu sio wakati wa kunyoshiana tena vidole, huyu nani, huyu nani. Sisi wote tusimame chini ya bendera ya la ilaha illa Allah kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiombea amani nchi yetu, lakini iwe amani hiyo inakwenda pamoja na nini? Na haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.